Penda kile kitendo. Sababu ile pesa ilikuwa ni pesa ndogo sana.
Najua bigi.
Wewe isingetakiwa uipokee ile hela, Tony.
Najua bigi.
Kwa sababu nimekwambia kama show ya Spain ilikuwa inatakiwa ufanye toka juzi.
Najua bigi.
Lakini umeenda kuchukua hela, lakini ilikuwa ni hela ndogo sana, Tony.
Ilikuwa milioni 50 bigi.
Kama unavyojua. Tunatengeneza pesa ndiyo, lakini isiwe ifikie muda unachukua pesa ndogo.
Najua bigi.
Inategemeana. Hiyo event itakiwa kupe milioni 200.
Kabisa bigi.
Sio kama unajua vizuri. Na nilikupa taarifa mapema.
Najua bigi. Kweli.
Kwa hiyo Tony, hakikisha kabisa kwamba misingi tunayotengeneza, wewe sasa hivi ni msanii mkubwa.
Najua.
Wewe ni msanii mkubwa na unatakiwa utengeneze mitikasi ya pesa nyingi zaidi. Mimi nakutengenezea mazingira mazuri.
Kweli bigi. Kweli bigi, najua.
Sawa? Nadhani unakumbuka kipindi kile na wiki iliyopita tulikuwa na Davido.
Ndio.
Nadhani uliona mipangilio yake ambayo aliongelea.
Najua.
Ni mtu ambaye kwanza ana akili yake inawaza mambo makubwa na inawaza pesa ndefu.
Najua bigi.
Milioni 50 sio pesa ya kuchukua wewe Tony.
Kabisa.
Yaani hata hela ya gari haitoshi Tony ile.
Kabisa.
Gari unaotumia Tony hela nyingi sana.
Kabisa bigi.
Pesa ile uliofanya yani ni pesa kidogo, yani sijapenda. Lakini kuna show ya Spain ambayo inatakiwa leo upande ndege jioni kwa ajili ya kwenda Spain.
Ticket ishakatwa na visa zilikuwa tayari Yeah.
Iko vizuri. So inabidi tuende ukajiandae ubadilishe suti tuondoke.
Shafii,
Sawa, hamna shida bigi.
Sawa.
Shafii, mimi msiniumize kichwa. Nimekaa ndani nawasikia kuna muda mpaka nikapunguza sauti ya sabufa yangu, nikafungua dirisha, nikasikiliza vizuri haya maneno yanaongeleka ni nini?
Tony, baba mwenye nyumba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya ni maisha ya mimi na msanii wangu.
Ndio.
Tony Triz ni msanii wangu na kama unavyojua Tony Triz ni msanii mkubwa.
Ndio.
Amepokea pesa ndogo milioni 50 na ikutakiwa, umeona ilikuwa ni tangazo, lakini tangazo itakiwa lipo milioni 200. Kapokea milioni 50, lakini akasema hiyo hela tutairudisha kwa sababu leo ana show Spain. Kwa anaenda kupanda ndege usiku huu na mtanguliza Spain. Mimi nitaenda Spain kesho asubuhi kwa anamaliza show, mimi nitamkuta kesho kwa ajili ya kumalizia event zingine. Umeona?
Ah, kwa hiyo milioni 50 nataka mrudishe.
Yeah. Ile inabidi turudishe milioni 50. Tangazo ile hawezi kufanya kwa tangazo hata kama ni wewe, Tony Triz ni msanii mkubwa.
Eh.
Tangazo ile kwa milioni 50 kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Ya baba mwenye nyumba.
Na hapa nyumba ni kodi kwa mwezi 500,000, si ndio?
Eh, 500,000.
Eh, na hapa nina miezi 3 nawadai. Sasa katika milioni 50 ambayo mnataka nyinyi muirudishe huko, toeni 1,500,000 kwa ajili ya kodi yangu, alafu nahisi inawezekana mkanipa.
Ah, baba mwenye nyumba, hela za pesa za kisanaa. Ah, usijali. Hii kitu kidogo tu. Baba mwenye nyumba, pesa za sanaa tunavyozizungumzia usiitangazie wala usiiweke katika mitikasi yako ya kodi.
Msiingize benki.
Kodi yako wewe utalipa. Hata kama unatudai miezi 3 na wiki 2, lakini hiyo pesa nitakulipa. Ni pesa ndogo sana.
Ah ah. Yaani umesikia tukiwa tunaongea masuala ya hela tusipende kuweka udogo.
Tony, sijajua kwa nini, yaani sijajua.
Sawa, tusipende kuweka udogo.
Yaani aelewi pesa tunazungumza.
Hizi ni hela. Hizi ni hela. Yaani hapa tuzungumzie vitu ambavyo vinaeleweka. Hela yangu mimi naipataje? Na wote wawili hapa mpo. Tuhakikishe kwanza mimi hela yangu hapa naipataje?
JCMC. Eh, mheshimiwa.
Naongea na wewe Shafii, unaongea na simu.
Tony Triz atakuja kuwaburudisha hapa.
Naongea na wewe, unaongea na simu. Sawa.
Waziri mkuu, sawa. Sawa, sawa waziri. Sawa mheshimiwa, haina shida. Sisi tunaheshimu sana wito wako. Hiyo show ya Spain tuna cancel.
Mwambie na kudai kodi ya miezi 3.
Sisi tuna cancel hiyo show ya Spain, Tony Triz anakuja hapo.
Nadai kodi ya miezi 3 mwambie.
Sasa mheshimiwa. Sasa mimi naongea na mheshimiwa, huyu ni mtu mkubwa katika hii nchi. Unapokuwa unaongea kwenye simu hivyo unanichanganya.
Huyo mkubwa kwenye nchi, mimi mkubwa kwenye wewe Tony, Tony, Tony,
Tony Triz nakuta ndani, naomba ujiandae kwa miezi 6.
Sawa bigi, sawa.
Tony, Tony, Tony. Mkitaka kujua mimi professional yangu ipi na katika mashwati nilikuwa mzuri sehemu gani huko mpaka tuelewane.
Tony, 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 Tony
Sikiliza wewe
Nyinyi mmeshindwa kuelewana.
kaandae masuala ya visa, passport kwa ajili ya kuondoka.
Mpaka tuelewane hapa.
Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba nisikilize. Ah, baba mwenye nyumba, unamchafua msanii, baba mwenye nyumba, unamchafua msanii.
Hapa tutakuja kugombana kweli.
Unamchafua msanii.
Tutakuja kugombana kweli.
Unajua hiyo suti, unamchafua msanii.
Tutakuja kugombana kweli.
Tony Triz ni msanii mkubwa unajua.
Tutakuja kugombana kweli.
Hizi nyumba nyingine sio za kukaa.
Nakwambia tutakuja kugombana kweli.
Hapa kuna ma CCTV.
Tutakuja kugombana kweli. Mimi mwenyewe sipendi kabisa, mimi mtu wa serious.
Unamchafua Tony Triz nani? Ah.
Mimi mambo ya kijinga.
Baba mwenye nyumba, unamchafua msanii.
Shafi, Shafi.
Unamchafua msanii. Baba mwenye nyumba, kodi silipi.
Kama mmeamua sasa nyinyi kutaka kunidhulumu mimi, mimi nawaambieni ukweli, nyinyi hamjui uhalisia wa kabila langu.
Tony Triz kaandae passport.
Nyinyi msije mkaona tu hivi vitu mimi namiliki miliki vipi.
Nisikize baba mwenye nyumba.
Hamjui uhalisia wa kabila langu.
Baba mwenye nyumba nisikilize.
Shafii namloga mtu. Namloga mtu mchana kweupe, mimi sija kudhulumiwa.
Kile tunachokosea, uwezi ukamchafua msanii. Unamgusa gusa msanii.
Mimi nadhulumiwa nyumbani kwangu.
Hapana.
Mimi nadhulumiwa nyumbani kwangu.
Hapana.
Hela yangu kwa.
Hapana.
Hela yangu mimi naipata. Ah, wewe Shafii, nisikilize. Hela yangu mimi naipata.
Kwa unataka kunichafua suti, si ndio? Hujui mimi ni meneja yake nani?
Sio kukuchafua. Hizo nywele mimi nitang'oa. Sio kukuchafua.
Kwa baba mwenye unaanza kunitishia amani, si ndio?
Tang'oa hizo nywele.
Hili ni shambulio la kimwili, ni shambulio la kimwili.
Sio amani, sio amani. Aha, sasa mimi nafanya ni shambulio la akili.
Hili ni shambulio la kimwili.
Unaona sio shambulio la kimwili? Nafanya ni shambulio la akili. Namloga mtu.
Tony Triz, andaa passport tunaondoka.
Namloga mtu mapema. Shafii mnaama. Hapa mnaama na kama unavoama wewe hapa. Nasemaje? Uwezo kama ukiwa na akili zako sawa sawa. Labda nilipo hela yangu. Uwezo ukakaa miezi mitatu hapa.
Baba mwenye nyumba, nishakukopesha hapa milioni 3 mwanzoni. Naomba hizo pesa.
Nini?
Nishakukopesha milioni 3 mwanzoni. Naomba hizo pesa.
Nini?
Nilishagawahi kukukopesha milioni 3, naomba hizo pesa. Sababu nimeona sasa kama unataka sheria ifate mkondo, sawa?
Eh, ngoja.
Kuna pesa nilikopesha hapa siku mbili zilizopita. Ilikuwa ni milioni 3 pamoja na 200,000. 200,000 nimekuachia, nipe hiyo pesa. Nitajua namna gani ya kufanya.
Milioni?
Milioni 3.
Wewe ile tulikuwa tunakunywa pombe. Pale tulikuwa tunakunywa pombe, hela yote inatoka kwenye pombe.
Lakini ulisema nikupatie.
Ah, tulikuwa tunalewa, pale tulikuwa tunalewa kwa sababu mimi umenigea hela.
Ulikuwa ulewi na mimi, hizo pombe ulinywa mwenyewe.
Tulikuwa tunakunywa pombe na nilivyosema nigee milioni 3 na maana nilikuwa naonyesha watu ile ilikuwa hela ya pombe.
Mimi ukuninywesha sasa.
Subiri nikae baa. Subiri nikae baa. Nitakurudishia hiyo hela baa.
Twende baa ukanilipe.
Hapa nyumbani kwangu.
Twende baa ukanilipe.
Tuanze hapa, nilipe kwanza nyumbani kwangu. Tuanze na nyumbani kwangu.
Kodi unanilipa shilingi ngapi? Mimi ngoja, kodi yako unanidai shilingi ngapi?
Nikulipe hela? 1,500,000.
Mimi nakudai shilingi ngapi nilikopesha?
Milioni 3.
Haya basi toa hapo pesa inayobaki nipatie.
Hiyo mimi nakulipa baa hapo uko nyumbani kwangu, kwanza tulipane hapa.
Kwani usinilipe mimi hela yangu ndio nyingi ili ukakate hela yako?
Mimi na wewe nani kaanza kukumbuka deni?
Wewe.
Nilipe kwanza ili hapa afu mimi nakuja kufuata. Mimi si wa pili.
Lakini mimi nakudai si pesa nyingi.
Mimi si wa pili. Anza wewe wa kwanza, mimi nilipe hela yangu.
Nisikilize. Namsindikiza Tony Triza anaenda show Spain. Nikitoka Spain tutakuja tuzungumze.
Wewe hata ukitoka Spain tafuta pa kukaa.
Na nataka pa kukaa wapi?
Hapo unahama. Nilipeni hela yangu muendelee kukaa. Hamtaki mnahama. Yaani kipindi Tony anaondoka na vitu vyako havipo, nauza.
Baba mwenye nyumba. Tony Triza, hebu andaa passport. Hapo tunakuja kuondoka.
Mnahama.